Bwana Yesu, ni ombi letu jioni ya leo, uwepo wako uwe mahali hapa, uwepo wako utuhudumie, uwepo wako uachilie majibu ya maombi, uwepo wako ufungue njia, uwepo wako uondoe giza, uwepo wako uondoe kuonelewa, uwepo wako ufute watu machozi, uwepo wako uinue mioyo iliyoinama na kukata tamaa. Uwepo wako Bwana ugange nafsi, mwili na roho. Uwepo wako Bwana ufinyange watu wako tena. Uwepo wako Bwana uwarejeshe katika kusudi ambalo katika hilo Bwana ulisema watapata faida, hawatapata hasara. Hasara haitatajwa kwao. Uwepo wako Bwana sasa ujifunue kama ambavyo ulijifunua ukiwatembeza wana wako kutoka Misri kwenda Kanaani. Uwepo wako ulikaa mbele yao, ulikaa nyuma yao na ulikaa juu yao. Maana yake uliwakamilisha maeneo walipopungukiwa, uliwawezesha maeneo walioshindwa, uliwatia nguvu mahali ambapo walichoka, uliwaonyesha njia mahali ambapo hawakuona njia. Saa hii Bwana, jioni hii tunajiakamiza palipo na uwepo wako Bwana, tunajiakamiza palipo na uwepo wako Bwana. Mizigo yetu, mizigo yetu, teso letu, kongwa letu, vifungo vikafunguliwe palipo na uwepo wako. Tabaraki mwenyewe tena kwa mkono wako, uguse watu wako, uguse watu wako, uguse watu wako, uguse kiuchumi, uguse kiroho, uguse kimwili, uguse kimazingira, katika jina la Yesu. Na kwa hiyo damu ya Yesu ambayo kwa watoto wako wameshiriki, iachilie uwepo wako rohoni, iachilie uwepo wako mwilini, iachilie uwepo wako ndani yao, katika jina la Yesu. Bwana umefanyika ndani yao. Saa hii Bwana, kiumbe upya, saa hii Bwana, finyanga upya, saa hii Bwana, ganga upya, saa hii Bwana, ponya upya, saa hii Bwana, imarisha, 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 imarisha vilivyoharibiwa, vilivyoharibiwa katika jina la Yesu. Fungua malango Bwana juu ya vilivyocheleweshwa, fungua majira ya Bwana juu ya vilivyokauka, fungua majira ya Bwana juu ya vilivyotoweshwa katika jina la Yesu. Uwepo wako Bwana ukusanye zile siku zilizoliwa na palale ya madumadu, uwepo wako ukusanye zile siku zilizoliwa, uwepo wako ukusanye vile vilivyotoweshwa, uwepo wako ukusanye vile vilivyokatazwa kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu. Uwepo wako Bwana waombee watoto wako katika vifungo, uwepo wako Bwana utangaze rehema zako, uwepo wako Bwana utangaze fadhili zako, uwepo wako Bwana utangaze kufunguliwa katika jina la Yesu. Waliofungwa na madhabahu, waliofungwa na matamko, waliofungwa katika majira na nyakati, waliofungwa kisadaka, waliofungwa kiibada, saa hii uwepo wako usimame kinyume cha hizo sadaka, saa hii uwepo wako usimame kinyume cha hizo kafara, saa hii Bwana uwepo wako usimame kinyume cha hizo ibada zilizoinuka, saa hii Bwana uwepo wako usimame kinyume juu ya matamko ambayo kwayo yaligeuka vifungo, ambayo kwayo yaligeuka uhalali, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, uwepo wako upite kuanzia utosi mpaka wayo, uwepo wako upite kuanzia utosi mpaka wayo, uwepo wako upite kuanzia utosi mpaka wayo, chochote kilichoshikilia hatima yako saa hii Baba, katika jina la Yesu, ninakiamuru katika ulimwengu wa roho, kiachie, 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 achia huo uchumi, kiachie hiyo ndoa, kiachie huo uzima, kiachie huo uponyaji, Achilia hayo mabadiliko katika jina la Yesu. Neema yako Mungu ishuke, neema yako Mungu ishuke, neema yako Mungu ishuke, ifanye maamuzi ya maisha yako, ifanye maamuzi ya maisha yako, ifanye maamuzi ya maisha yako. Natuambia kuwa hapa kwa siku 30. E Bwana, ni siku zinayoyoma, tunaenda nusu ya siku ambazo Mungu umetupa. Achilia e Bwana neno jipya, achilia jambo jipya la ushuhuda, achilia jambo jipya la ushuhuda, achilia jambo jipya la ushuhuda, achilia jambo jipya la ushuhuda katika ulimwengu wa roho. Liachilie hilo jambo katika jina la Yesu. Liachilie hayo majira, liachilie hizo siku, liachilie hizo siku, liachilie hizo siku katika jina la Yesu. Liachilie wewe umeinuliwa, hiyo heshima saa hiyo Bwana, hayo maongezeko saa hiyo Bwana, hizo kibali saa hiyo Bwana, ni saa ya kwako. Mbingu zikaachie, mbingu zikaachie, mbingu zikaachie, mbingu zikaachie, maana umetupa mamlaka ya kutiisha. Saa hiyo Bwana, ninaitiisha nchi iliyoshikilia hatima zao, ninaitiisha nchi iliyoshikilia siku zao, ninaitiisha nchi iliyoshikilia faida yao, ninaitiisha nchi iliyoshikilia nafasi zao, ninaitiisha nchi iliyokuwa yote ambavyo Bwana waliunganisha katika jina la Yesu. Aliye Bwana, ninaiamuru kuachia, iachie umande, iachie umande, iachie ubichi, iachie ubichi, jogoo, kila kikwazo katika jina la Yesu. Asante Roho Mtakatifu, asante Roho Mtakatifu, asante Roho Mtakatifu. Ibada ni ya kwako saa hii Bwana, tunatamani tunapojihudhurisha mbele zako, hatujihudhurishi bure. Liko jambo ambalo unaachia kwa ajili ya maisha yetu. Ninakuomba e Bwana, kwa maombi tuliyoyafanya, lakini pia kwa neno tutalolisikia, hatima zetu zikaachiliwe sawasawa na kusudi lako, katika jina la Yesu. Tukawaone wana wa wana wetu, tukawaone wana wa wana wetu. Asife mtu katikati ya safari, mauti isipate uhalali, mauti isipate uhalali katikati ya safari ya Bwana, mauti isipate uhalali, mauti isipate uhalali, mauti ya kiuchumi, mauti ya kimahusiano, mauti, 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 mauti isipate uhalali katika jina la Yesu. Tunafunga hayo malango, hayo malango, hayo malango yakafungwe katika ulimwengu wa roho na yakafungwe katika ulimwengu wa mwili katika jina la Yesu. Kaachie fadhili zako sahihi kwa ajili ya utukufu wako Kristo. Amen, amen. Keti mtu wa Mungu. Hakuna jambo Mungu siloweza, hakuna jambo Mungu siloweza.
Hilo najua,
Hilo najua,
tena
hakuna
hilo najua,
Asante sana Prince, asante kwa vijana. Naomba nisogee leo ni hatua ya tano kwenye kipengele cha nane. Hakika utakufa ilimwondoa Adam na Hawa palipo nafasi na palipo kusudi, palipo nafasi na palipo kusudi. Kwa hizi siku tatu nimekuwa nikifundisha namna ambavyo Adam na Hawa waliondoka kwenye kusudi, waliondoka kwenye kusudi, lakini nikakwambia ndani yake ukajifunza ya kwamba kusudi lilikuwa ni lipi. Yaani hauwezi kujua wameondoka bila kujua lilikuwa lipi. Kwa hiyo Mungu akatupeleka kujifunza kusudi lake lilikuwa ni lipi, kuwaweka wao katika bustani ya Eden. Na leo ninamalizia kipengele cha Nafikiri Mungu akinipa na nafasi ninamalizia. Kusudi lilikuwa ni lipi katika yale mambo saba ambayo nilikwambia tutajifunza? Bwana Yesu asifiwe. Jana tulikuwa jambo la nne, leo tuko jambo la tano, kutokana na kitabu kile cha Mwanzo sura ile ya kwanza mstari ule wa 28 na wa 29. Kitabu cha Mwanzo sura ile ya nane mstari ule wa ishirini na sura ile ya kwanza mstari ule wa 28 na wa 29. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ni kipengele cha tano, unaweza ukafika Shabili kusoma. Amen. Ili sasa watu wajue tunazungumza nini.
Mwanzo 1:28.
29. Yes.
Maandiko yanasema, Mungu akawabariki, Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kilicho juu ya nchi. Mungu akasema, tazama, nawapa kila mche upaao mbegu ulio juu ya uso wa nchi yote, na kila mti ambao matunda yake yana mbegu, itakuwa ndivyo chakula chenu.
So ukiangalia ni mambo saba kwa haraka unaweza kuyaona ni kama saba hivi usipoenda pati ya pili. Na mimi huko sijasikia mafunuo ya huko, kwa hiyo siwezi kwenda kitu ambacho sijasikia Mungu akinisemesha kufundisha. Bwana Yesu asifiwe. So natamani nifundishe hivi saba, na leo tuko cha tano, kutawala samaki wa baharini na ndege wa angani. Kutawala samaki wa baharini na ndege wa angani. Na hapa sitaki kusema sana, lakini nataka nikwambie hivi, Adamu alipewa mamlaka ya ardhi, akapewa mamlaka ya anga. Alipewa mamlaka juu ya kutawala anga na kutawala ardhi. Samaki ni chini ya ardhi, ardhi iko juu ya maji, ndio sayansi inavyotuambia, si ndio? Dunia imezungukwa na maji, kwa hiyo dunia iko juu ya maji. Bahari ni chini. Hapa tafsiri ya bahari ni maji juu au chini ya dunia. Sasa Adamu alipewa nafasi ya kutawala anga na kutawala chini ya anga. Na ukitaka kujua hilo utaona katika picha ya Yesu alipokuja kufanya ukombozi. Kwanza anashuka before kufa chini kuzimu, anachukua funguo za mamlaka za adui, alafu baada ya kumaliza kuzichukua funguo za mamlaka anapaa mbinguni. So ukifanya connection utajua ya kwamba huyu mtu alikuwa ana mamlaka ya kiutawala ya nchi na anga. Na ndiyo maana hapa wale waombaji niwasaidie, mnapoomba lazima kufungua anga. Kwa nini? Kwa sababu wakati mwingine unaomba anga limefunga. Kwa hiyo likiwa limefunga maombi hayaendi. Kwa hiyo unasema mbona naomba kila siku maombi yangu hayafiki? Anga limefungwa, hujaliamuru kufunguka. Mtumishi wa Mungu akaenda akalala, akasema akaona anga limefunguka, na lilipofunguka malaika walishuka na kupanda, walishusha habari, walipandisha habari, walishusha habari, walipandisha habari. Kwa hiyo ili anga likubali maombi yako na maombi yako yapate majibu, lazima uwe umefikia kiwango cha kulitawala kwa kuliamuru. Inaeleweka watu wa Mungu? Kuna watu wanafundisha juu ya kuomba anga la kwanza, la pili mpaka la saba, si ni sawa? Mimi leo sitaki kwenda huko, sifundishi habari za maombi, lakini kama ndivyo, kwa hiyo kumbe huyu Adamu alipewa kibali. Anaposema ndege anazungumzia vitu vilivyoko juu, anaposema samaki anazungumzia vitu vilivyoko chini. Amen. Na ndio maana pale tunapofungua watu hawa vijana wanajua, sometimes tunafanya delivery, ukiomba mtu anasema tuko baharini. Inakuwaje wako baharini wakati mtu tuko naye hapa? Yaani inakuwaje amefika baharini wakati yuko hapa na alikuwepo kwenye ibada na ametoa sadaka na ameimba tumwabudu Mungu wetu, ameimba Mungu yuko hapa, ametubu. Lakini tulipoomba, vilipoamka, tunapofanya delivery ya kumfungua sasa, vinasema tuko baharini, sisi tumetoka huko, tuna uhalali, vitu vyake tumevishikilia, hawezi kutoka, kuna sadaka, kuna nini. Anasema hayo yote, lakini viko wapi? Lakini Adamu alipewa mamlaka ya kutawala, na ndiyo maana katika Kristo tukiamuru vilivyo chini vinatokea juu na vilivyo juu vinatokea chini. Na ndiyo pale Yesu akawafundisha wanafunzi akawaambia, mkiomba ombeni hivi: Baba yetu uliye mbinguni, ufalme wako Uje, mapenzi yako yatimizwe. Ufalme wa Mungu unatoka juu, mapenzi ya Mungu yanatimilizwa kwenye bustani, yanatimilizwa kwenye nchi ambayo katika hiyo Mungu aliwapa wanadamu. Sinaweza kuhama tu hapo, nitamani muelewe hiyo kitu kwa namna hiyo. Naomba niende eneo la sita. Leo nimesema sitasema sana eneo hilo la tano, lakini mmenielewa watu wa Mungu. Kwa hiyo utawala wako katika ulimwengu wa roho lazima ufikie kutawala anga, lazima ufikie kutawala vya chini ya bahari, ili vya kwako vinavyopelekwa kule vikataliwe na vya kwako vinavyozuiliwa hapa viachiliwe. Na hayo mamlaka umepewa. Yesu anasema nikamnyang'anya funguo, alafu pale anasema nilipo mimi na wao wawepo. So ukitumia tu hayo mamlaka uliopewa katika Kristo Yesu, katika kifo chake, katika damu yake, katika utukufu wake, katika kazi yake, hamna kitu kitakushikilia. Vyote vimeamuliwa kuachia vinavyohusiana na wewe. Jesus. Eneo la sita hii nitakaa kidogo hapa. Bwana Yesu asifiwe. Shabili, nisomee mstari ule wa 29.
Mstari wa 29 unasema, Mungu akasema, tazama nimewapa kila nchi mbegu.
Ndio. Ah, no, 28. Soma 28 b. 1:28 b. Au soma 28, manake unachanganya. Aha.
Mungu akawabariki.
Aha.
Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi.
Ndio. Ndio. Jambo la sita, kusudi la Mungu kwa mwanadamu ni kutawala chochote chenye uhai, chochote chenye uhai juu ya nchi. Yaani kusudi la Mungu lilikuwa kwa Adamu ni kutawala chochote chenye uhai juu ya nchi. Sasa kama dhambi inaondosha utawala wake juu ya vyenye uhai vilivyoko juu ya nchi, sasa si ndio maana ulimwengu wa giza unapata uhalali? Kwa hiyo mamlaka ya kiutawala ya mwanadamu, mamlaka ya kiutawala ya mwanadamu ni juu ya chochote kilichoko juu ya ardhi au juu ya nchi. Ana mamlaka ya kukitawala chenye uhai. Wakati ninapitia kuna kitu utakiona huko. Sasa tujiulize swali, nani sasa anatawala? Nisaidie maiki mbili, nisaidie maiki mbili. Hapa kuna msingi hapa, natamani niuweke ili ubomoe misingi mingine. Nisaidie watu wanisaidie kujibu. Hivi wewe unajua nani anatawala? Nani anatawala? Nani anatawala? Nisaidie tu kwa dakika chache. Watu kimya, hawataki kujibu hili swali. Nani anatawala? Nani anatawala? Sasa mwenyekiti, asante sana, umeokoa jahazi mwenyekiti.
Bwana Yesu asifiwe.
Ndio.
Kupitia neno ambalo tumejifunza, tafakari yangu inanielekeza kwamba nje ya uwepo wa Mungu shetani anapata nafasi ya kutawala, lakini kama sisi kupitia toba ya msalaba na damu ya Yesu tumepewa uhalali wa urejesho kupitia somo hili la mwanzo, tuna uwezo wa kurudisha hii na kuweza kutawala na kumiliki kama ambavyo Adamu wa kwanza mara ya kwanza alipewa hii nguvu ya kutawala.
Hiyo mama.
Bwana Yesu asifiwe.
Mwenyekiti anasema hivi, kwa sababu ya kile tumejifunza na kusoma, tafakari yake inamwambia dunia inaendeshwa na watawala wawili. Tafakari yake kwanza ni shetani, lakini pili ni wale walio katika Kristo. Tafakari yake. Mimi nimejibu kwa maelezo mafupi kile amekisema. Ehe, wewe unafikiri nani anatawala? Hivi unajua kuuliza kanisani maswali ni ngumu? Okay, sawa.
Okay, sawa sawa. Okay, sawa. Sasa kwa asili ya dhambi, andika hivi: kwa asili ya dhambi, kwa asili ya dhambi, kwa asili ya dhambi, anayetawala kwa asili ya dhambi ni shetani. Kwa asili ya dhambi, yaani yeyote ambaye yuko kwenye upande wa dhambi, yuko kwenye upande wa anguko, yuko kwenye upande wa hakika utakufa, anayetawala ni shetani. Lakini eneo B utaandika, lakini nitafundisha hapa na nitataja vifungu. Anayetawala na mwenye mamlaka ya kutawala ni Kristo Yesu ndani ya waaminio. Ni Kristo Yesu ndani ya waaminio. Kwa hiyo ndio maana kuna hizo kingdom mbili zina fight ndani ya mtu. Vita ya mwanadamu wakati mwingine sio vita yako, lakini ni vita ya adui na Mungu ndani yako. Nisikilize, sometimes vita unayopigana sio ya kwako, ni vile ambavyo Mungu anakutazama na adui anakutazama, na vile Mungu anataka kukutumia na adui anataka kukutumia wewe, unakosa decision ya kufanya. Sasa kama ndivyo, walio upande wa dhambi, nyie mnawaita wasioamini, mimi nasema sio hawaamini, wanaamini, lakini sicho unachokiamini. Walio upande wa dhambi, walio upande wa laana, walio upande wa anguko wanatawala katika shetani, na walio upande wa imani katika Kristo Yesu wanatawala katika Kristo Yesu. Ufunuo 5:12. Ufunuo 5:12.
Ufunuo 5:12.
Ndio naweka bezi hapo, alafu naanza jambo moja moja.
Andiko anasema, wakasema kwa sauti kuu, astahili Mwana-Kondoo aliyechinjwa kupokea uweza na utajiri na hekima na nguvu na heshima na utukufu na baraka.
Aha. Endelea.
Na kila kiumbe kilichoko mbinguni na juu ya nchi na chini ya nchi ya juu ya bahari na vitu vyote vilivyomo ndani yake, na nilivisikia vikisema, baraka na heshima na utukufu na uwezo una yeye aketie katika kiti cha enzi na yeye Mwana-Kondoo hata milele na milele.
Amen.
Na wale wenye uhai wanne wakasema, na wale wazee wakaanguka
Aha. Basi inatosha. Bwana Yesu asifiwe. Tuanze na kitu cha kwanza. Moja, nimesema kwa walio katika dhambi, walio katika anguko, anayetawala ni adui, ni shetani. Sasa naomba niandike maandiko hapa ya kutosha, ili ukasimamie kwenye kuomba. Unapopora, unapoangusha, unapovunja, lazima usimame na andiko. Mathayo Mtakatifu sura ile ya 4 mstari ule wa 8 mpaka wa 9. Mathayo Mtakatifu sura ya 4 mstari wa 8 na wa 9.
Maandiko yanasema, kisha Ibilisi akamchukua mpaka mlima mrefu, akamwonyesha mbingu zote za ulimwengu na fahari yake, akamwambia, haya yote nitakupa ukianguka kusujudu.
Aha. Aha. Luka 4:5, 6.
Luka 4:5, 6. Maandiko yanasema, akampandisha juu, akamwonyesha mbingu zote za ulimwengu ufalme pamoja.
Aha.
Ibilisi akamwambia, nitakupa wewe enzi hii yote na fahari yake, kwa kuwa iko mkononi mwangu, nami humpa yeyote kama
Hapa kuna jambo la kujifunza kwenye kutawala vyenye uhai juu ya nchi. Usijifananishe na mtu. One, usiingie kwenye competition ya kujifananisha kulingana na mazingira ya mtu mwingine. Kwa nini? Kwa sababu Injili ya Mathayo Mtakatifu, shetani anampandisha Kristo na kumuonyesha vitu vizuri. Hamna mtu anataka vitu vibaya duniani hapa.
Lakini vizuri, huyo unayejifananisha naye, huyo ambaye unajiingiza naye katika mizania, huyo unayetaka ufanane naye, amevipata wapi? Amepewa na nani? Na amepewa kwa kusudi gani? So hapa katika kutawala vilivyoko juu ya nchi kuna discipline ya mtu binafsi juu ya Mungu na juu ya subira ya Mungu ndani yake katika kufanikiwa. Nisikilize, kwa sababu Luka 4 unaona shetani anasema hivi vyote ni vya kwangu na humpa nitakaye. Sasa kuna watu mmeingia kwenye competition na watu, mmeingia kwenye kustruggle na watu wengine bila kujua hao watu wengine wameegamia nini. Amenunua gari, umesikia uchungu ndani, unapambana kutafuta gari, kumbe mwenzako amepewa na amtakaye. Okay. Unahangaika kwenye competition ya ujenzi kwa sababu fulani rafiki yako amejenga nyumba nzuri na kazi mnafanya ofisi moja, na unajua level ya mshahara wako, na wewe umeanza kustruggle mpaka unakengeusha imani ili ufikie pale amefikia, bila kujua asili ya Mungu wako. Nisikilizeni watu, nisikilizeni watu. Ukijua nguvu ya utawala iliyoko ndani ya watu inayoachilia vitu, hautajilinganisha na wala hutasikia ya kwamba umechelewa na wala hutasikia ya kwamba umezuiliwa. Nisikilize hapa, watu wengi wameingia vita za kibiashara kwenye mitaji, watu wengi wameingia kwenye vita za kimasomo darasani, watu wengi wameingia kwenye vita za kindoa, watu wengi wameingia kwenye vita za kinafasi, wakitaka kujilinganisha na watu wasiowafahamu waliokutana nao eneo moja, bila kujua kila mtu ameenda kwa kusudi gani kwenye hilo eneo. Hapa kuna siku nilisema nikawa mkali kidogo, nikawaambia ukija kanisani kaa vizuri, usi be mobilized na watu. Kwa nini? Kwa sababu hata hapa shetani anaweza kupanda watu wake kama maajenti. So usiwe social vya kupita kiasi. Lazima ujue focus yako ni nini. Eneo lolote unalokuwepo lazima ujue purpose ya wewe kuwepo hapo. Acha kujilinganisha. Naongea na mtu hapa, naongea na mtu hapa. Eneo lolote, iwe biashara, iwe kazi, iwe ndoa, iwe watoto, iwe kuolewa au kutokuolewa, usijilinganishe ukasema mbona yule amewahi, mimi nimechelewa, mbona yule amechelewa, mimi nimewahi. Usiende kwenye hiyo mizania. Wewe kinachotakiwa kukusaidie ni kujilinganisha na kiwango cha Mungu wako kwenye hiyo level uliyoko. Mimi niliogopa wakati nasoma mara ya tatu nasoma tena, anayeonyeshwa na anayeambiwa ukinisujudia ni Mungu. Twende taratibu, mnasoma haraka, mnakimbia. Twende taratibu. Anayeonyeshwa hizo miliki ni Mungu, ambaye purpose ya kumleta ni kutufanya sisi kuondoka katika asili ya dhambi kwenda kwenye asili ya Mungu. Anayeambiwa ukinisujudia sio mwanadamu, ni Mungu. Sembuse wanadamu, jichukue nafasi yako hapo, jiweke hapo. Ndio unaambiwa hivi vyote nakupa hivi, wala sitaki mtoto wako, wala sitaki mme wako, ninachotaka tu ni wewe kusema hakika. That's all. Wangapi wamefikishwa kwenye hiyo level? Nikiwa na tafakari, kuna picha ya mtu ikanijia. Mwaka juzi alikuwa kijana mmoja, mwaka juzi alitokea kijana mmoja, mwaka jana tena ametokea kijana mwingine. Nikaanza kufuata hizo series. Mwaka juzi huyo kijana alikuwa anatokea Mbeya, huyu wa pili anatokea Mbeya. Sisemi watu wa Mbeya vibaya, no, no, nasemea wanapotokea mtaenda kujua. Yule alikuwa anagawa fedha na akajiita nabii na akajenga kanisa wa mwaka juzi, lakini leo hii mnamsikia. Alifanya vijana wengi wengi kuhangaika, wengi, na alikuwa anawatukana, anasema hamna maana nyie, ni vijana msiojielewa. Ametoka huyu wa pili, huyu wa pili naye the same story.
The same story, the same action. Wakati natafakari hili somo nikasema, hey, sasa ndo napita huko najifunza na mimi huyu yeye alitokea ilikuwaje? Na kweli alifungua kanisa na watu wakajaa, na alikuwa hamna sadaka, anatoa hela yeye, lakini miaka 3 hayupo, 3 hayupo, ametokea mwingine, the same anachokifanya. Mi sitaki kuhukumu niseme ni wa Mungu au sio wa Mungu. Nataka nikufundishe ya kwamba unapoingia kwenye competition lazima ujue una compete na nani, kwa sababu zipi, na analotekeleza ni kusudi lipi, na wewe unatekeleza lipi, anatekeleza kwa Mungu yupi, na wewe unatekeleza kwa Mungu yupi, anapeleka wapi taarifa zake, na wewe unapeleka wapi, mna relate? Dada mmoja akaja akaniambia, mchungaji, nimeingia kwenye shida na mme wangu. Na yeye shida nini? Ananiambia rafiki yangu aliniambia wanaume hawaendagi hivi hivi. Asema akanipeleka sehemu. Hata unafikiri niliambiwa jambo kubwa tu? Si niliambiwa nichukue kaushi na nguo ya ndani nikapeleka. Nini kimetokea? Eh? Nikasema Yesu. So usiingie kwenye competition bila kujua unaye compete naye. Hili ninawaonya kwa sababu wakati mwingine mmeona kama Mungu hajafanya kwa sababu ya kutaka kwa haraka kama ambavyo wale mnawaona. Ninaongea na mtu hapa, ninaongea na mtu hapa. Okay, naomba nisogee, naomba nisogee. Lakini niliogopa Yesu anaambiwa maneno haya na shetani, shetani, na ndio uone ukubwa na uhalali wa dhambi katika discussions ya Mungu na adui. Hapa anaongea Mungu na shetani. Aliyeviumba ndiye anayeamrishwa kupeleka ibada, na aliyekuwa anasifu juu ya huo uumbaji ndiye anayetaka ibada. Nisikilize mtu wa Mungu, sio jambo rahisi kwenye utawala. Yaani aliyekuwa anasifu uumbaji leo hii anadai ibada kwa aliyeumba. We mwanadamu, yaani wewe kwa levo yako ya imani ambaye ukiambiwa mafuta umekimbia, ukiambiwa maji umekimbia, ukiambiwa chumvi umekimbia, udongo unao. Yaani wewe kwa levo ya imani, angalia huyu Mungu anaingia kwenye wakati upi? Alafu chukulia duniani ya leo, nani anataka kusubiri kwa muda mrefu hivi? Nani hataki kufanikiwa kwa haraka? Nani hataki kuinuliwa kwa haraka? Nani hataki matokeo ya haraka? Na wazazi, Mungu anisaidie. Wazazi nisikilizeni, acheni kuwafanya watoto wenu wakasujudu Mungu na wakamwacha Mungu. Kuna kauli wazazi mmekuwa mkizisema zinaumiza, zinawafanya watoto wa diverge. Ha, umeajiriwa, hamna kitu umefanya. Mwangalie mtoto wa fulani, unajua mtoto wa fulani na Mungu wake. Yaani upo upo tu, wenzako wanafanya maendeleo, wewe hauna maendeleo. Hey, nimeajiriwa mwalimu juzi tu, mama unataka nyumba juzi, kuna malimbuko hapo, na wewe uliniambia nitoe, ukasema nitumie, unajua nyumba imechoka, tupige rangi, na unataka tena nijenge kiwanja milioni 3, mshahara wenyewe ni miezi kadhaa nikusanye. Wazazi, jifunzeni kujua habari za Mungu wenu, rithisheni watoto kwenye habari za Mungu wenu. Kuna maneno yanasemwa yanawafanya watu kugeuza kumwangalia adui badala ya kumwangalia Mungu. Mwaka jana imetokea watu kutaka vidole, si Malawi hapo, si vijana walienda? Unafikiri walioenda ni Wakristo tu au ni Waislamu tu au si wasioamini tu? Si walienda na watoto wengine ni wazee wa kanisa? Si walienda na watoto wengine ni watumishi wa Mungu? Nini kinawasukuma? Ni zile lugha na yale mazingira wanayoyaona. Je, mwenzangu ameajiriwa leo na gari kubwa nzuri. Mwenzangu umeenda nyumbani mara mbili mara tatu, mama anaona hata hujawahi kufanya kazi.
Hapa kwa asili ya dhambi, shetani naye ugawa mali, ugawa utawala, ugawa ongezeko kwa asili ya dhambi. Yaani kwa picha hii ya mwana wa Mungu, mimi ilinifanya niogope ninapotembea, ilinifanya niogope. Nikasema hamna, Mungu ni wa kuheshimiwa. Ilinipa discipline yangu mwenyewe binafsi. Nakwambia soma tena, ukirudi nyumbani isome tena, isome tena, utaelewa hichi nakwambia. Usisome haraka hivi, usisome haraka hivi, unawahi wapi? Niliogopa. Shetani anasema mimi humpa yoyote nitakaye. Wewe, kuna watu wamepewa bila wao kutaka, lakini shetani ametaka. That is a tafsiri. Na hapa ndio ambapo mnaambiwa nyota za watu zinatumika. Yaani shetani anaona Shabili nikimpa atawafanya watu wanifuate. Ngoja apate. Sio Shabili ameomba, wakati mwingine sio wanaenda kuomba, wanapewa. Na ndio maana kuna watu wanafuatiliwa toka kuzaliwa. Shetani anaondoa ukuu wao, anaweka ukuu wake. Lazima waenende kwenye njia yake, sio njia ya Mungu. Kwa sababu hapa anasema mimi humpa hata nitakaye. Ukitafsiri lugha ya nitakaye, sio lugha ya niombaye, sio ya lugha ya nifuataye. Wakati mwingine yeye hufuata. Ukienda utaona picha ya Ayubu, shetani alimfuata kuona namna anavyoenenda. Alivyoona namna anavyoenenda, ndio alivyoenda kumwambia Mungu. Kwa hiyo unaweza ukashangaa mtu tukaajiriwa chap chap ndio mkuu, chap chap yule, chap chap yule, ana fulfill utawala wa adui kwenye system, na wewe una compete na yeye ili ufulfill utawala usiojua. Hapo ndo mnapopigwa, hapo ndo mnapopigwa. Kusudi la Mungu wewe kuinuka ni lipi? Na kusudi la adui yeye kumuinua huyu ni lipi? Ili ushinde, lazima ujue kusudi la Mungu la wewe kuwepo ile eneo, kwa sababu bila kujua utaenenda utakavyo, sio atakavyo. Hatari itakuwa kubwa kuliko usalama, kwa sababu utakuwa unapigana vita na watu waliojipanga. Tunaongea na mtu kwenye ibada, naongea na mtu kwenye ibada, naongea na mtu kwenye ibada. So acha, nataka niwe kama mama nani. Achana na habari za mama nani, achana habari na za baba nani. Okay, naomba nisogee hatua ya pili. Yohana sura ile ya 12:31.
Yohana 12
31.
31, maandiko yanasema:
Ndio.
Sasa hukumu ya ulimwengu huu ipo. Sasa mkuu wa ulimwengu huu atatupwa nje.
Kumbe ukiachana na Mungu yuko mkuu mwingine. Ninataka nikwambie ni hapa, mimi fundisho langu ni hili: kwa asili ya dhambi utawala hata kwa shetani upo. Kwa asili ya anguko utawala hata kwa shetani upo. Hapa anaposema mkuu wa ulimwengu huu, mkuu wa ulimwengu huu, ukiacha Mungu yuko mwingine ambaye ni shetani, na anaoperate katika mifumo yake, katika mifumo ya Mungu au nje ya mifumo ya Mungu. Shetani anataka na yeye mamlaka yake ionekane. Lazima utembee kwa umakini mkubwa, lazima ibada yako iheshimu sana, lazima ulinde sana imani yako kwa Mungu kuliko chochote unachoweza kulinda. Mimi ninaona madhara kwa watu wanaoitwa Wakristo, they protect, wanalinda nafasi, hawalindi imani. Nisikilizeni watu wa Mungu, mnalinda nafasi, hamlindi imani. Mnalinda mitaji, hamlindi imani. Mnalinda ndoa, hamlindi imani. Mnalinda watoto, hamlindi imani. Wale wa upande wa pili Chake. Imani ndio kila kitu. Mtoto anaamshwa saa 12 anapelekwa madrasa before kwenda shule, sio kunywa uji, anaenda madrasa before uji, si inaeleweka? Yaani before uji anaenda kwanza kwa Mungu. Ikipiga tu alalalala ni ibada, duka linafungwa, ofisi inaachwa, haangaliwi mkurugenzi. Wewe mkurugenzi wako ukimwambia naenda ibadani, anakwambia ibada, kaa hapa, fanya kazi. Chagua viwili, unataka ibada au unataka kazi? Na tukiwekwa kwenye hiyo mizania tunachagua kazi badala ya ibada. Si inaeleweka? Yaani hawa upande huu wa pili ambao sisi tunaonyesha kidole wako very disciplined kwenye habari ya kulinda imani yao. Chukua hii Biblia chana pale uone kama kuna mtu anakufuatilia. Mkienda kwenye majalala yenu, kwenye mavitabu yenu, kuna hadi kuna nakala za Biblia mmechana, mmetupa. Nenda kaguse kile cha kwao, gusa cha kwao. Badala ya kulinda imani yako kwa Mungu, unalinda matokeo ya imani yako. Imani ikiondoka, hamna hayo matokeo. Utawala wako umejengwa juu ya msingi ya imani, juu ya yule unayemwamini, sio kinyume chake. Acheni kulinda vinavyoonekana, watu wa Mungu, lindeni imani, lindeni imani, kwa sababu imani ina maadhimisho, imani ina maongezeko, imani ina utawala, imani ina ukuu. Hivyo vingine hamna. Okay. Oh, Jesus, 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 Jesus. Injili ya Yohana 14:30.
Mimi sitasema nanyi maneno mengi tena, kwa maana Yohana mkuu wa ulimwengu wala hana kitu kwangu.
Wakorintho wa pili sura ile ya 4 mstari wa 3 na wa 4. Wakorintho wa pili sura ile ya 4 mstari wa 3 na wa 4. Jesus.
Maandiko yanasema, lakini ikiwa injili yenu imesitirika mzima kwa hao wanaopotea, ambao ndani ya Mungu wa dunia amepofusha fikra zao, wasiamini, wasioamini, isiwatokee nuru ya utukufu wake Kristo aliye sura yake.
Nisikilize huu mstari, mimi natamani usome tena, lakini nikwambie kitu fulani hapa, hasa kinachohusu imani. Anasema hivi: lakini ikiwa injili yenu imesitirika, imesitirika kwa hao wanaopotoka, imesitirika kwa hao wanaopotoka. Mstari wa 4, ambao ndani yao Mungu, Mungu ya herufi ndogo, Mungu ya herufi ndogo, Mungu wa dunia hii amepofusha fikra zao wasioamini, isiwazukie nuru ya ile injili ya utukufu wake Kristo aliye sura yake Mungu. Kwa hiyo kuna kitu kama zuio kwenye habari za injili ya kweli. Nisikilize, utawala katika asili ya dhambi uko katika mamlaka ya shetani, na kama uko katika mamlaka ya shetani, shetani haruhusu injili iende, haruhusu watu waijue kweli, haruhusu watu wafunguliwe, anawafunga upofu waamini ya kwamba hapo walipo wako mahali salama na wako mahali sahihi, na imewapasa kuenenda hivyo wanavyoenenda. Nisikilieni hapa watu wa Mungu, na ndiyo maana tukifundisha habari za tamaduni, habari za mapokeo, watu wanainuka kuwa wakali. Kwa nini? Kama kinatumika kama kiambaza cha watu kuto kuiona kweli, nuru inatumika kama giza ya watu kuto kuiona kweli. Nuru ikija, watu Wanapambana na nuru. Kwa nini? Kwa sababu wamezoea giza. Nakupa mfano wa sensa. Wakati Wahadzabe wanaenda kuhesabiwa, wakati wanaenda kuhesabiwa Wahadzabe, miaka mingi imepita, watu serikali ilienda ikaona watu wanateseka, yani wanateseka kulala kwenye mapango, wakajenga nyumba kienda ipo ni jumba kubwa, wakawawekea vyumba, afu wakawakusanya wakawaweka ndani. Walivyoondoka na wenyewe wakaondoka. Kuna mzungu mmoja wanapoishi kwenye pango la sasa hivi aliwapelekea sola, wakakata nyaya zile, kata vioo vile, kata, wakatengeneza visu. Sometimes mtu anajiita Mkristo, lakini kiuhalisia nuru ya Kristo haimo ndani yake. Kwa hiyo shetani anajua huyu mtu yuko kwenye ile jumuiya, lakini si ya ile jumuiya, na kazi yake ni kufulfili utawala wangu kwenye ile jumuiya. Kwa hiyo chochote kinachohusiana na kweli ya Kristo lazima kizuiliwe. Siku moja nilikuwa naongea na marafiki zangu wachungaji, tulikuwa tumetoka halmashauri ya wachungaji pale nje, tukawa tunaongea, nikawa nawaambia kanisa la KKKT ni kanisa la kiinjili la Kiluteri. The first ni Injili, alafu the second ni Lutheranism, yani Uluteri. Sio Uluteri ndo wa kwanza, cha kwanza ni Injili, na ndio maana inaitwa kanisa la kiinjili, alafu kinachofuata ni Kiluteri. Sasa Kiluteri kimegeuza Injili, chenyewe ndio kimesimama cha kwanza, alafu Injili inafuata. Nisikilize, sio mbaya, lakini lazima kupima, lazima kupima, lazima kupima. Mapokeo yana nguvu kuliko imani. Mapokeo yana nguvu kuliko kweli ya Kristo. Mapokeo yana nguvu kuliko neno, au mapokeo yanatakiwa kupimwa katika neno ili kuleta usahihi wa hayo mapokeo. Ukienda kuabudu huwa unaangalia nini? Unapima hicho kwenye lipi? Zaburi anasema neno la Mungu ni taa ya miguu yangu, uniangazia popote. Kweli ya Kristo imekuangaza katika kumwabudu Kristo. Kweli ya Kristo imekuangaza katika kumtolea Kristo. Kweli ya Kristo imekuangaza katika unachokiomba. Kweli ya Kristo imekuangaza mahali ulipo au ulipo kwa sababu ya benefit yako. Nikaogopa wakati naingia kanisani, nikaja kugundua kumbe kuna watu wako kanisani kwa sababu ya benefit zao. Yaani kuna mtu yuko kanisani kwa sababu ya ishu yake. Nikaogopa, niliogopa, nisio mwongo, niliogopa. Alafu miaka 4 baadaye napelekwa ofisi kuu, nikasema sasa mimi naenda kufanya nini? Si mwongo, najiogiji nafanya nini? Yaani kama watu wana mission yao kanisani, mimi siamini mission ya mtu kanisani. Yaani I swear to God, siamini. Sasa naenda kufanya nini? Nikaogopa, nikaenda sehemu nikakuta mchungaji kasimamisha wazee wa kanisa wameiba sadaka. Nikaogopa, yaani nikaogopa zaidi sadaka. Hey, miaka 2 baadaye niko ofisi kuu, nikaenda tena kanisa jingine nikakuta mchungaji yuko kwenye agenda kwenye mkutano mkuu anasema lazima tuweke bajeti ya kufunga kamera kwa sababu ya sehemu wazee wanahesabia sadaka. Nikasema Mungu wangu, kanisani. Hey, nikaenda kanisa jingine, wazee hawaingii kwenye kuhesabu sadaka na mikoba, mikoba inabaki nje, wanaingia wenyewe. Hey! Yaani kadri siku zinavyoenda ndio wanakutana na mambo yananiogopesha. Hey, nikaenda sehemu nyingine na ubiri muda wa kutoa sadaka, na mimi huwa naangalia kitunga hivi. Sasa wanavyo vile vya hivi, vile vimeletwa kwa sababu ya teknolojia ya kuzuia wizi, vile pale. Yaani makanisa yote yanaweka vile ili watu wasiibe sadaka. Kwa nini? Kwa sababu wengine hawaendi kutoa, wanaenda kuchota. Kwa hiyo ikiwa wazi atachota. Sasa ili asichote, ichomeke.
Nawaambia ukweli. Yaani hapa tunakuja, Yesu anaokoa, kuna moto, mtateketea, lakini mtu yuko anapima, oh, moto huo mimi ndo naupenda, acha ukanichome. Hey! Kaa vizuri, kaa vizuri kanisani. Mi nakwambia kama nakupenda, kaa vizuri, kaa vizuri. Kuna mstari unasema ilikuja nuru, lakini walipenda giza kuliko nuru. Yaani kuna watu hapa habari ya injili hawataki eti, sio kwa sababu hawajui, they know. Lakini kwa nini turuhusu iende? Kwa nini ikienda, benefit yetu ni ipi? Kwa naongea na baba yangu wiki iliyopita, wamemwekea maazimio ya kumuondoa watu sita tu, andika barua aondoke. Hey, hey, hey. Sasa namwambia mzee, vipi, shida nini? Anasema ah, bana, nililetewa majina. Aise, wazee wa kanisa, Mungu anisaidie mimi, sitaki sana hiyo. Alipelekewa majina kwamba hawa wazee kuna bahasha ya fulani, bahasha ya fulani na bahasha ya fulani, wao wanachukua hawazitoi hela. Kwa hiyo wakienda kupanga wanazitoa hela. Mzee akawapiga chini, yeye akawapiga chini bila sababu. Ah, mzee unapiga chini wakongwe. Mpaka kwa mzee kaandika maazimio, badala ya kutubu, yani badala ya kutubu they fight. Na hii ndio mjifunze kanisani. Kanisani sio eneo la kuungaunga mkono kila agenda. Nisikilize vizuri, yaani sio kila agenda inayoletwa na mtu kanisani ya kuungaunga mkono. Nyingine msikilize, alafu mpuuze, ondoka, usimjibu. Ukimjibu utaharibu mahusiano, lakini mpuuze, achana naye. Kama sio agenda ya Mungu, achana naye. Kanisani sio sehemu ya kujimobilize. Nisikilize, naongea kwa msisitizo kwa sababu ninajua matokeo yake. Kanisani sio sehemu ya kujimobilize, tufanye tufanye. Wakitaka kufanya wewe waambie nyie fanyeni, tawakuta mbele, kwa sababu inawezekana usione matokeo leo, kesho mwanao ana struggle, ana struggle kwa sababu ya wewe.
Yohana 3:18-9. Maandiko yanasema na hii ndiyo hukumu ya kuwa nuru imekuja ulimwenguni, watu wakapenda giza kuliko kwa maana matendo yao.
Ndio,
Maana kila mtu atendaye mabaya ni mtu, wala matendo yake si bali yeye atendaye mema.